Wachuuzi wamekosoa hatua ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ya kuwataka kuondoka kwenye barabara kuu ya mji wa Nairobi. Wachuuzi tuliozungumza nao wanasema hawakupewa nafasi ya kujieleza wakati wa mkutano na gavana. Mwanahabari wetu Brian Mushiri alisema nao.
Unapotembea jijini Nairobi huwakosi wachuuzi. Lakini sasa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ana hili la kusema kuhusu wachuuzi.
There will be no walking on the road. Kutandika vitu kwa barabara? Zero. That one we will not have. That one is an irreducible minimum even for their own safety. We will not have any hawking on the roads. You start enforcing it from tomorrow morning in the streets, hata hapo Muthurwa, hapo bus station. If they are inside a small section, it is okay. We agree with the timings and we will have that discussion now, now, now with them. But on the road is an irreducible minimum. Barabara ni ya gari kutembea.
Sakaja zaidi akiwataka maafisa wake kutekeleza agizo hilo bila woga na mapendeleo.
You must be confident and you must be firm. And you must be fair. A rule is a rule. Tukisema hakuna hawking Moi Avenue, there is none for anyone. Hapa Tom Mboya tulisema hakuna, hakuna, na nitasema mbele yao. There is none, no matter who it is. Usipigiwe simu na huyu ama na huyu ati oh, tusaidie mtu wetu akue hapa. Because if you allow one person, why not the other person?
Wachuuzi wenyewe wanasema kwamba hawakupata fursa ya kujieleza. Kikao chenyewe wakisema kilikuwa mithili ya mwalimu kwa mwanafunzi wake.
Only thing tunataka ni watu involve us, kwa sababu hapo venye governor ametoka hatuja involviwa. Ni kama tumekaa hapo kusomewa speech tumalize tupitishe itoke, but they hawajatupatia time sisi tuongee one on one, because ni kama ni kitu walikuwa wametengeneza already.
Contentious issue haijatokea kwa governor, imetokea tu kwa hii timu ambayo ameasha hapo baadaye. Maana governor alikuwa categorical mpaka mambo ya time, hakuwa na shida na downtown, bora tu tumejipanga. Lakini sasa wenye wameashwa hapo ili waanze kuclarify, ndio nimeona ni kama either hawaelewi ama wako na mambo zao.
Sakaja anataka wote watakaofurushwa na kaunti kupewa fursa katika maeneo yaliyotengwa na kaunti. Kizungumkuti kikiwa kwamba bado maeneo haya maalum bado yanaendelea kujengwa na hayatoshi. Serikali za hapo awali za kaunti ya Nairobi zimepata changamoto katika utendakazi wake na swala la wachuuzi katika jiji la Nairobi. Lakini swali kuu raundi hii ni je, itawork? Brian Mushiri, NTV, Nairobi.